Kigwambwene ambao nitakuletea mjadala huu, lakini kwa Dar es Salaam nitakuwa na mwenzangu Josephine Mwaiswaga, na hapa studio siko peke yangu, niko na Hamisi Milanga, ni mwalimu huyu, lakini siku ya leo tutakuwa tunazungumza vitu vingi sana, yeye kama mwananchi na matarajio alionayo kutokana na hii serikali ya awamu ya tano, hasa katika sekta ya afya. Vitu vingi sana tumeona vimetokea siku mbili hizi, na tumeweza kuona kwamba rais tayari ameshaanza kufanya kazi yake, na nadhani sekta ya afya pengine itakuja kuwa na vitu ambavyo Watanzania tulikuwa tunavitamani, ukosefu wa madawa na vitu vingine vingi ambavyo vinahusika katika sekta ya afya hakitakuwa kilio tena. Na tumeona magonjwa mengi sasa yamekuwa ni tishio sana katika nchi yetu, na tumeona pia kipindupindu ambako mpaka sasa hivi wananchi 106 wamekwisha fariki dunia, na tumeona ni idadi kubwa sana hiyo, wakati 7,500 wameugua tu ugonjwa huo katika mikoa 14 ya Tanzania. Lakini tutaona jinsi gani ambavyo tutaendelea kupambana. Ni mimi na wewe pamoja na serikali yetu tuna jukumu kubwa sana la kuweza kupambana na ugonjwa huo. Karibu sana Hamisi.
Okay, asante.
Na nikukaribisha na nikushukuru sana kwa kuweza kuungana na mimi hapa studio. Na moja kwa moja siku ya leo tunakuwa tunaangalia baada ya kuchaguliwa kwa awamu ya tano, nini matarajio ya wananchi hasa katika sekta ya afya. Na binafsi ukisikia sekta ya afya una yaani moja kwa moja kuna vitu gani ambavyo unafikiria vinatakiwa viwepo havipo, na unakuwa unatamani kwamba ninaposikia sekta ya afya basi nisikie moja mbili tatu. Karibu.
Okay. Kwanza ni kushukuru mtangazaji kwa kuniita na kuwa katika kituo chenu. Ya, kwa sababu nina sababu kukushukuru. Na tunapoongea swala la afya tunaongelea swala ambalo niseme ni nyeti kwa sababu lina uhusiano na maisha yetu. Mimi kwanza swali lako ulivyouliza limenifurahisha ulivyosema kwamba ni nini ninachokifikiri mimi kuhusiana na swala la afya.
Yeah, ukisikia.
Tunapozungumza afya, mtangazaji, naomba usichukulie ni jambo dogo. Yaani tunapokuja kuzungumzia swala la afya, yani tumpate mtu mwenye afya kamili. Kwanza labda tueleze maana ya afya kamili, alafu ndio tuje tuongelee sasa hiyo sekta ya afya. Unaposema mtu mwenye afya kamili ni mtu ambaye akili yake itakuwa iko timamu, viungo vyake vinakamilika, mwili wake hauna viini vyovyote au aina yoyote maradhi. Vile vile uchumi wake ni mzuri, kwamba hafikiri, kwa sababu haiwezekani ufikiri wako ukawa mzuri kama uchumi wako ni unajiuliza leo nitakula nini, afya yako sio timamu. Ingawa kwa macho mtu anadhani afya ni kwenda tu kupima pale hospitali, lakini vile vile social, yani ile jamii inakuchukuliaje? Kwa mfano jamii labda haikutaki, umetengwa na jamii, hatuwezi kusema kwamba una afya ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nikizungumzia leo, nadhani utakuwa umenipata karibuni kila Mtanzania afya yake sio nzuri. Ukimkuta hana ugonjwa basi atakuwa hana fedha mfukoni, hana ipate wapi? Ukimkuta ana hivyo vyote utamkuta aidha ana maradhi fulani au amepata na nini, ni aina fulani ya utapiamlo, kuwa na kitambi au kuwa na mwili uliovuka kiki. Ukimkuta hakuangukia kwenye hilo, utamkuta aidha jamii imemtenga, hapendi ofisini, au anataka kupata ajira kwa mazingira ambayo yanakuwa ni magumu. Kwa mfano kama nyinyi watu wa kike, unakuta mtu anataka kwanza mfanye mapenzi afu ndio upate ajira. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuna kisaikolojia afya yake sio timamu, kwa sababu anajua ili nipate kazi lazima nifanye kitu fulani. Sasa kwa hiyo nikizungumzia katika ukanda huo na nikaja kuunganisha na awamu ya tano hii swala si tu kwenda kwenye mahospitali, hapana. Afya ya Mtanzania ni mbovu, ni mbovu, sijapata kuona. Kwanza Mtanzania anakabiliwa na tatizo la rushwa ambalo tayari tu anajua ili niishi lazima nitoe rushwa, ili nifanye kitu fulani kikamilike lazima niwe na kitu fulani. Kwa hiyo tusiende sana kwamba lazima ni yule anayekwenda kujifungua hospitali ambaye anaenda kupimwa labda ana tatizo fulani. Hapana, afya ya Mtanzania ni dhaifu, na kwa sababu ninaongelea hilo na nimelipanua kwa upana zaidi ili uamini kwamba afya ya Mtanzania ni dhaifu.
Kwa hiyo awamu ya tano sasa inatakiwa iboreshe mishahara ya wafanyakazi, iboreshe maisha ya wakulima ili tujenge afya sasa, ili watu waweze kuafford kula vyakula ambavyo ni
bora,
vyakula bora vinavyotakiwa, kwa sababu huwezi ukapata balanced diet wakati huna uchumi wa kutengeneza.